Kwa mfano kama wewe unasajili line, maanake una bidhaa, si ndio? Zile line. Dada Esther pale ana bidhaa zake, sabuni, si ni sawa? Ehe. Lakini pia wewe kipaji chako ndo bidhaa yako, una kipaji ndo bidhaa yako, sawa? Kwa hiyo hiyo bidhaa inatatua tatizo la mtu au uhitaji wa mtu, na unapomtatulia mtu tatizo, sheria ni kwamba lazima afanyaje? Akulipe, sawa? Kwa hiyo ndo biashara. Kwa hapa ndani sasa hivi na watu wa aina mbili. Kuna mtu ambaye ana bidhaa yake ambayo anatengeneza mwenyewe, kuna mtu ambaye kipaji chako ndo bidhaa yako, si ni sawa? Na kama wewe pia una bidhaa yako ambayo hizo line unasajilia watu. Kwa hiyo suluhisho sasa manake linaweza likawa bidhaa au huduma, au mwingine ana nini, ana kipaji, sawa. Kwa suluhisho la tatizo au uhitaji fulani, wewe unaweza ukaja nalo kama kwenye mfumo wa bidhaa au huduma, mwingine anaweza akaja nalo kama kipaji chake.